Kabla rais wangu ajaja Arusha kwenye Mei Mosi, nitamani akute mambo yame spidi yenu yani naenda da. Hawa ndugu zangu nimefanya nao kikao mpaka airport pale siku ya tarehe 11. Tunamsubiri waziri mkuu, tukaweka kikao pale ili tukubaliane tuende kwa spidi. Mpaka leo bado najipanga. Taweza kweli spidi jamani? Kwa Jumatano tukubaliane.
Sawa sawa mheshimiwa.
Haya, la mwisho. Wadau wenu kwenye barabara zenu, ndugu yangu wa TARURA na TANROADS, tulikubaliana muwaone wadau walioko kando kando ya barabara. Wanaweza kuwasaidia mambo mawili. Moja, wanaweza wakawasaidia kuweka pavement, lakini ya pili wanaweza kuwasaidia kuweka taa. Hilo zoezi limeshafanyika
Mheshimiwa, tumeshafanya, tumewaona watu wa Jumbo wamekubali kuweka paving pale eneo lote la Jumbo. Lakini pia tumekwenda Impala, kutoka Impala pale mpaka sehemu walipo na apartment za Leopard. Na tumeshaongea na Leopard, wako tayari kuboresha lile eneo lote la beautification, lakini na kuweka paving katika eneo la barabara pale. Kwa hiyo tumeshatekeleza.
Na amekubaliana na muda.
Tumekubaliana muda wata maintain kwanza kwa miaka 3. Alafu tutaangalia performance, tutakuwa tunakwenda tukirenew.
Hasa kwa nini msishirikiane na watu wa jiji mkaweka mpango kazi wa pamoja ili maeneo, kwa sababu mimi nafahamu kuna watu hapa mtaani wana uwezo wa kufunga taa wenyewe.
Ndio.
Kwa mfano niliambiwa mlifunga taa za kutoka kwenye nyumba mkuu wa mkoa huku kuja mpaka, unakuja mpaka wapi hapa? Hapa nyumba ya mkuu wa mkoa. Hapa Mount Meru hapa kuna hii barabara ya katikati. Yaani kifupi Mheshimiwa DC, taa za serikali zianze kufungwa kwa wananchi. Narudia tena, taa za serikali zianze kufungwa kwa wananchi. Sisi serikali na taasisi za serikali tutatafuta njia. Kama mkuu wa mkoa hawezi kufunga taa zake mbili, shauri yake. Tuwapelekee wananchi ambao ndio walipa kodi wakubwa na tunatumia hela zao hata kwenye mishahara yetu. Yaani kabla tuenda kumwambia mwananchi wa kawaida kwamba hapa mbele kwako kuna mita 30 unatakiwa kuwa na taa mbili, tuanze na sisi wenyewe viongozi kuwa mfano wa kufunga taa kwenye maeneo yetu. Nimeona huko kwenye barabara zetu kumefunga taa, zile taa ningelikuwepo mngezitoa mngeenda kufunga huko kwa wananchi. Lakini tunazo taasisi pia kama Ngorongoro, wale wapeni eneo la kufunga taa. TANAPA wapeni eneo la kufunga taa. ACC hapa mkurugenzi wako wapi? Mkurugenzi wa hili jengo letu? Kaimu wake? Yaani watu wote wanao wenye mataasisi makubwa wapeni barabara za kufunga nini? Ili kile kidogo tulicho nacho ambacho jiji mnahangaika nacho ndio kiende sasa kwenye maeneo ya. Sasa kuna maeneo mengine tumefunga taa tukaweka na kamera. Tena sisi ni taa na kamera. Lisi wewe ninavyokujua ukisimamia na mkurugenzi wako ndani ya mwezi huu wangapi? Wa tano habari ya taa ziishe. Mwezi wa tano tusiwe tena tunakutana hapa kujadili nini? Taa. Yaani mtu akija Arusha akute zinawaka taa. Juzi nimeenda Dodoma kule kwa waziri wetu wa TAMISEMI kwenye bajeti. Dodoma inawaka taa mpaka unaona raha. Sasa mwisho watu wasema tunapenda giza kwa sababu ya kupitisha mirungi. Ndio tumemaliza.
Asante.
La mwisho ambalo nilitaka niliwaambia kwenye kamati yenu, tupeni uchambuzi wa bajeti zenu za barabara, barabara zile za kimkakati, wewe na TARURA, na mimi ninadaiwa hiyo ripoti. Kama mnakumbuka nilimuomba Mheshimiwa Rais kilomita 20. Sasa nasubiri uchambuzi wa hizo barabara, na ningetamani kama tungeweza twende hata kilomita 50. Sio unakula padogo unaonga pakubwa. Unatakiwa ule pakubwa unaonga padogo, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Huo wimbo unaofahamu?
Naufahamu ndio.
Okay. Hivyo kaka kama vile upendi au mambo. Nitaka kumaanisha tu kwamba wataalamu wetu kaeni kwenye swala la miundombinu. Maji, barabara, umeme sasa hivi hatuna shaka.
Naibu waziri mkuu wetu Doto Biteko amefanya kazi kubwa sana. Mama yetu kipenzi Daktari Samia kwenye umeme amefanya kazi. Naomba makofi mengi sana jamani. TANESCO mpo hapa? Yani likiwepo tatizo la umeme kwenye mkoa wetu, manake ni hawa. Sio waziri wala sio mkurugenzi mkuu wa TANESCO wala sio waziri mkuu wala makamu wala mheshimiwa rais. Watakao ni hawa. Na tushakaa kikao, tumeshakubaliana ya kwamba tunakwenda kwa spidi ya kuhakikisha kwamba hata kule vijijini zile nguzo katika mradi wa REA umeme unapatikana. Na kazi yenu nyinyi madiwani mtatusaidia tu kunikumbusha kwamba bana sehemu fulani. Na mimi leo nitawapa madiwani wote namba zangu za simu. Wewe ukisukuma jambo huko kwenye halmashauri unaona aliendi, nitumie ujumbe bana, hapa kuna 1 2 3. Na kwa sababu nyinyi madiwani mnaogopa kupoteza kura, sema mbaya ni fulani, hilo sinitaje. Mimi nitasema tu nimepata kutoka kwenye vyombo taarifa za kiintelijensia, wewe ndio unayetukwamisha. Kwa madiwani nataka tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu nyinyi mtanisaidia zaidi kuwafikia wananchi katika ngazi ya vijiji, mitaa pamoja na tongoji. Lakini na uhakika kwamba kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu kwenye umeme tuichagize sasa kwenda kwenye kufanya mji wetu uwe mzuri, wananchi wapate matokeo mazuri. Kwa nyinyi kaeni mtuletee plani nzuri, na hiyo tunatamani tuipate kabla ya Mei Mosi.
Sawa mheshimiwa.
Sisi wakija viongozi huko kwenye matukio mengine, sisi tunachomekea mambo ya wananchi wetu. Kwa tukipata vizuri, na fahamuni Arusha ndio mji ambao unaongeza pato la taifa kupitia utalii, aidha wa michezo au wa mikutano au wa mbuga zetu za wanyama. Tunatamani kuwashawishi viongozi wetu wakubwa wakubali kufanya uwekezaji kama ambavyo wanafanya uwekezaji kwenye maeneo mengine ili tuweze kuvuna zaidi. Huduma zikiwa bora zaidi, maana yake tutapata matokeo mazuri zaidi. Nilikuwa namwambia Lasi hapa kwa namna ya presentation za wakurugenzi wetu, tukae nao kwanza kikao cha ndani. Natukubalia? Inawezekana labda mimi muonekano wangu nawasumbua, lakini nimemwambia Lasi tukae nao kwanza kikao cha ndani ili tutengeneze namna ambavyo tunataka wakitoka nje nini wakiwasilishe. Vinginevyo hapa itafika hatua watasema sasa huyu anaonea sana, ananyanyasa watendaji. Unajua huyu bwana, siku moja kamsikia mtu mmoja kwenye TV anasema unajua yule anazalilisha sana watendaji. Moyoni nikapata kitu kikaniambia, sina uhakika kama ni roho wa Mungu au ni mawazo yangu, lakini nilipata kitu moyoni kikaniambia, waovu wengi, wazembe wengi na wala rushwa wengi wana umoja sana, kiasi kwamba ukimgusa mla rushwa mwenzao au mvivu mwenzao, wavivu wote wananyanyuka. Ni kama kugombana na mlevi, watanyanyuka walevi wote, hata hawaulizi ni kitu gani kimetokea. Watakushambulia afu baadaye sasa, kumbe ni wewe. Hata kama ni mkwe, baadaye kuja kukumbuka kwamba umempiga mkwe wao. Lakini hasa tabia hii imefumbia sana dhambi kwa kiwango cha kwamba mtumishi mzembe, mwizi na mla rushwa wanataka eti na yeye umsifie sifie. Na ndio maana utasikia watu wanajua, bana yule anazalisha watu, anazalisha viongozi. Mimi mwizi, mzembe, mla rushwa siwezi kumvumilia. Yaani maumivu aliyosababisha kwa wananchi ni makubwa mno. Yaani wewe ule hela za ujenzi wa barabara au mradi wa maji huu, wananchi wanakosa maji, unakula. Alafu tukikuuliza maswali hapa huna majibu. Alafu sasa tukuchekecheke tu. Sio mimi. Kwa ukisikia tu mtu analalamika kwamba anajua bana yule bwana watumishi anawazalisha sana, jua huyo naye ni miongoni mwa wale. Mmenielewa ndugu zangu Arusha? Ukisikia mtu analalamika tu, kwa mfano amekuja huyu mtu wetu wa maji hapa.
Si mmempigia makofi nyinyi, ni mimi. Yaani kwa maelezo yake yale mafupi mkaamua kupiga nini? Aliwaambia msimpigie makofi yule mwingine wa kwanza ni nani? Kuna mtu anasema jamani mpigieni makofi. Mmepiga makofi, kuna kitu mmekiona kinatoa matumaini. Manake ni wewe mwenyewe. Na mimi niwaambie watumishi, ukipata platform kama hii umepata nafasi ya kujiuza mwenyewe, ya kuonyesha uwezo wako, ya kutoa matumaini kwa watu kwamba kweli kuna mtu anahangaika na shida zetu. Hasa hata kujieleza kwenyewe hujui. Hilo hapana. Baada hapo nina mambo 7 ambayo sasa tumekubaliana tufupishe. Watendaji mniruhusu tukae nao ndani ili tupitie. Nataka ifike hatua mkurugenzi akisimama hata kwenye mkutano wa hadhara anaelezea utekelezaji wa miradi mikakati ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye maeneo yake, watasema naam, kweli mambo yamefanyika. Nayo mambo 7 ambayo ni maelekezo na dira ya wizara yetu ya TAMISEMI chini ya Comrade Mohamed Mchengerwa ambayo ameyatoa katika hotuba yake ya Bunge wakati akiwasilisha bajeti 2024/25. Nilipokuwa nasikiza kule bungeni nikasema haya lazima niyabebe yakawe ndio dira yetu sisi wananchi na watumishi wa mkoa wa Arusha kwenye mwaka wa bajeti unaoanza 2024/25. Namba 1, maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI anasema ni kuhakikisha ukusanyaji wa mapato unaongezeka kufika 100% ukiwepo ukusanyaji wa kodi za majengo. Maana yake kasema ukusanyaji wa mapato yetu ufike 100% ikiongezeka kipengele kingine cha majengo. Maana yake kwenye majengo kaweka msisitizo. Lakini la pili, maelekezo yake ni kuhakikisha tunasimamia kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa ili uwe huru na wa haki na kuwapa nafasi wananchi kufanya maamuzi bila kushurutishwa. Na tatu ni kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya afya ya msingi, elimu msingi na sekondari kulingana na mipango iliyowekwa. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, mna mipango mnaijua. Wakuu wetu wa idara mnajua mna mipango. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunaweka mkazo wa kusimamia, na ndio maana hapa kwenye kipengele cha miradi tumeamua tukiache na rasi, kwa sababu tunataka twende site tukaone miradi yenyewe, ili mtu asituambie kuna asilimia ngapi, unafika kule kumbe. Namba 4, kuimarisha vyanzo vikuu vya mapato kama ilivyobainishwa katika mpango wa bajeti wa halmashauri zetu husika. Maanake tuna vyanzo vyetu vikuu, na hii ni jambo mtambuka, kwa sababu chanzo kikuu lazima pia ujue namna ya kukilea. Na hapa tuna maafisa biashara wetu hapa wa halmashauri, eh? Wapo? Mpo? Hebu simama niwaone. Moja. Hebu asogezeni microphone.
Hebu wasogeze microphone.
Naitwa Paulo Jacob, afisa biashara Arusha DC.
Ndio mkuu. Arusha DC.
Ndio.
Vyanzo vyako vikuu vya mapato unavijua?
Ndio.
Tajie vitano.
Leseni ya biashara, service levy, ushuru wa mchanga, hotel levy na leseni ya vileo.
Eh?
Na leseni ya vileo.
Leseni ya vileo.
Ndio.
Okay. Hizi leseni huwa wanakuja wenyewe kukata au huwa kuna namna ambavyo mnawafuata?
Sasa hivi tunatumia mfumo wa Tausi.
Kwa hawaji.
Hawaji ofisini.
Okay. Na mkitaka kuwataarifu muda wao wa kuexpire kwa leseni
Tunawatangazia. Tunawatangazia.
kwa namna gani?
Tunatoa elimu kwa kuwafuata sisi wenyewe, lakini pia tunatumia njia mbalimbali za matangazo.
Kama
hizi PA.
Sasa mfumo wako unakusaidia nini mpaka unaenda kumfuata na kutumia PA? Au uone kama unatupigia kelele?
Kujua namna ya kutumia mkuu.
Kwa hiyo hamjui namna ya kutumia mfumo.
Wananchi hawajui, wafanyabiashara wengi hawajui.
Wameingiaje kwenye mfumo kama hawajui?
Mfumo wenyewe ni mpya, ndio tunaelimisha.
Unaweza kuniambia bidhaa tatu kubwa zinazouzika mwezi wa tano?
Kwa halmashauri yetu tuna bidhaa za matunda zinauzika sana.
Tatu. Swali sio la kunani, ni la kutaja tu.
Tuna matunda, tuna mazao, lakini tuna mifugo pia.
Mtu kisema mazao na maana gani? Unajua hata kobe ni zao eh? Ndio sisi tuna category, kuna mazao mpaka ya bahari. Ukienda kule kwenye uvuvi wanakupa leseni ya mazao ya bahari. Sasa ukisema mazao ni yapi? Point yangu ni moja yenyewe, ndugu zangu maafisa biashara. Nyakati zimebadilika eh? Nataka ifike hatua nikutane na vijana huko mtaani waseme ya kwamba wewe ni chanzo cha wao kuanzisha biashara. Yaani elimu yako iwe ya kufacilitate zaidi, sio kufrustrate watu. Mmejikita sana kwenye leseni ambazo hata mjui mtu kaanzia wapi biashara. Yaani ni kuhangaika naye tu leseni leseni. Lakini kwa nini hamu kwenye sehemu ya kuwa chachu ya watu kufanya biashara? Ndio maana hapa kwenye namba 4 tumeambiwa kwenye hivyo vyanzo vikuu tuwe chachu, tuchachushe, tuwe msingi wa watu kufanya biashara, tuwe msingi wa watu kunufaika na fursa zilizoko kwenye maeneo yetu. Mimi ningetamani siku moja nikusikie huko kwenye redio unaelezea fursa zinazopatikana kwenye wilaya yako. Hata bidhaa, yani mtu ifike hatua akwambie mwezi unaokuja, kwa mfano kama mtu wetu wa mkoani hapa. Afisa biashara mkoa yuko wapi? Yani ifike hatua mtu akuuliza kwenye high season au kwenye peak season hivi kwenye mkoa wetu tunahitaji nyama kiasi gani? Hiyo usiniangalie, yani najaribu tu mfano kwa sababu nikikuuliza hili swali sio kanichukia bure, mimi bado mgeni ndugu yangu. Sijajua wewe una password ipi kwenye huu mkoa. Naweza kuishi maisha ya taabu hapa, kumbe nishawahi kukuuliza swali kwenye mkutano. Yaani ni vitu ambavyo hasa wewe unatakiwa kuwa navyo. Isifike hatua tunaambiwa kuna upungufu wa sukari, alafu sisi hatujui mahitaji yetu kama mkoa ni kiasi gani. Wewe unatakiwa kujua hata idadi ya maharage, yani kiasi kwamba kwa mwezi tunakula kilo ngapi za maharage. Jamani tunaelewana lakini?
Au nawaza vibaya? Kwa sababu inawezekana kuna fursa sisi tunayo hapa, lakini wenzetu wa Kilimanjaro au wa Manyara hawajui kama iko Arusha. Unaweza kukuta kuna watu wanataabika kuhangaika na mahindi hapa, ni bei ya juu, kumbe kuna mtu mwingine hajui soko liko. Mimi natamani nyinyi maafisa biashara mnashindana, mnapishana huko kwenye maredio na ma TV kueleza fursa zilizopo kwenye. Kwa mfano sasa hivi wewe unahusika na viwanda, biashara na uwekezaji. Wananchi ndio hapa wawekezaji. Tuambie tuwekeze nini kwenye mkoa wako? Mpe microphone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna fursa nyingi katika mkoa wa Arusha, lakini kwa haraka idara yangu imefanya tathmini ya namna ya kuintegrate hii sekta ya utalii na sekta zingine za kiuchumi. Kwa mfano, hapa Arusha tumefanya analysis ya ngano na shairi. Huu mkoa ulikuwa ukilima ngano na shairi, lakini for the past 3 years mavuno jumla yake hayafiki robo ya installed capacity ya kuchakata hizo bidhaa. Kwa hiyo mkakati tulionao ilikuwa ni kuhamasisha kufufua iko kilimo ili angalau huu mkoa basi ngano isitoke Dar es Salaam au shairi isitoke nje ya nchi, tuweze kuwa hata na bia zetu. Kuna hizi tunaita craft beers, sio lazima zitoke TBL. Hapo ukienda jengo la mall utakuta kuna watu wanatengeneza craft beers, basi tuwe na bia inaitwa Karatu au inaitwa Ngorongoro au inaitwa nini. Kwa hiyo ni katika kuintegrate hawa watalii wanavyozidi kuongezeka, basi hata ile sahani anayoitumia angalau 50% izalishwe hapa hapa nchini. Lakini sio hilo tu, ukienda kwenye textile industry.
Yaani fanya hivi, tueleze ili si tuwekeze. Yaani hawa ni wawekezaji. Sawa?
Ndio.
Uko live brother.
Ndio.
Hawa ni wawekezaji.
Ndio.
Tueleze si tufanye nini? Tuwekeze. Nataka tuwekeze.
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe nataka kuwekeza.
Ndio.
Tueleze.
Ndio. Ndio hicho cha kwanza nilichosema ni kwamba consumption ya bidhaa zetu ambazo hata hao watalii wanazitumia nyingi hazitoki hapa hapa na nyingi zinakuwa route yake ni imported. Kwa hiyo tukizalisha hapa hapa tuna fursa zaidi ya kuepuka ile gharama ya kuimport na kuachana na hizi.
Kuna mchumi hapa? Kuna mtu anafanya analysis ya biashara? Financial analysis. Bana. Kweli wote wanaitwa ma DPLOs. Eh? Jamani kuna yani kwa hiyo sisi hata kwenye halmashauri hatuna wachumi. Mmego. Kwa hiyo leo unaamua kukipotea cheo chako kabisa. Kwamba pote ile ambayo nitaanza nikitoka kwenye ukumbi. Wachumi wa halmashauri wako hapa? Eh? Asa wako wapi jamani? Mimi nataka microphone nyingine ndio kwa mchumi. Yaani let's try to practice hapa. Blaza, haya maelezo aliyotoa nifanyia analysis, mimi nataka kuwekeza kwenye shairi
yake kwa kuanzia na alivyokuwa anaeleza. Tuanze na viwanda vya kutengeneza bia za ndani zenye brandi za maeneo yetu ya ndani ya mkoa wa Arusha.
Sasa hapo sio mchumi. Acha kuparaphrase. Ya Mungu ale. Unajua kuna wakati anasema mimi ndio na changamoto huku au ni nyinyi? Acha kuparaphrase, yani usitupe tafasiri.
Sawa.
Wewe nimekupa nafasi ya mchumi. Katoa maelezo. Yaani nimemwambia atoe fursa zilizoko Arusha.
Sawa.
Sasa mimi niambie, nimekuja kwako kuomba ushauri kama mchumi. Point aliyoongea ninaweza kuwekeza nikapata faida, ndio hicho.
Unaweza kuwekeza na ukapata faida. Kwanza
Sasa ngoja ngoja. Ili niwekeze nipate faida, mambo mangapi muhimu ya kuanza kuzingatia kwenye wazo lolote lile? Kwa sababu katoka mawazo.
Sawa.
That's an idea.
Sawa.
Sasa nakuja kwako mchumi, niambie ili idea iwe applicable, profitable, sustainable, nini natakiwa kuwa nacho?
Kwanza unatakiwa ufanye upembuzi yakinifu wa biashara unayotaka kuifanya. Alafu
Basi bana, basi bana, muda wetu tunakula hapo. Maana yangu ni nini? Nilitaka wewe kama mchumi, au kuna mchumi mwingine hapo? Dada, na wewe ni mchumi? Hebu nisaidie kakangu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Filipo Bituro, ni afisa mipango wilaya ya Karatu. Kwa alichokisema afisa biashara mkoa,
Afisa mpango professional mchumi au afisa mpango wale wa ardhi?
afisa mipango No, sio ardhi. Mchumi.
Ah, okay, sawa eh.
Kwa alichokisema afisa biashara mkoa kwamba kuna fursa ya shayiri pamoja na ngano, ni kwamba kabla hujafanya uwekezaji wowote lazima uangalie kama kuna mahitaji ya soko. Kwenye mahitaji ya soko utaangalia sasa ni watu gani ambao unaweza ukawafikia katika hilo soko. Kwanza kabisa utafanya ile segment kwamba katika mkoa wa Arusha nina watu labda milioni labda 5. Katika watu milioni 5 hawa key customers labda ni milioni 2. Katika hao milioni 2 nitawagawa katika makundi. Kuna ambao nitawafikia labda hawa wa bei ya chini, bei ya katikati na bei ya juu. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba katika mkoa wangu wa Arusha kitu kinachotakiwa ili niweze kuinvest kuendelea nipate profit, lazima niwafikie hao watu wa aina tatu nilizowataja. Sasa katika mkoa wa Arusha lazima sasa tuangalie ni sehemu gani ambayo tutaanza kutengeneza mashamba ya shayiri pamoja na ngano, lakini pia tutengeneze viwanda kwa ajili ya tutengeneze proposal kwa ajili ya wawekezaji wafike watengeneze viwanda, alafu tuwe na masoko huko sehemu nyingine tuweze kuwafikia hao wateja.
Sasa umeelewa alichokisema? Mimi nilikuwa nauliza swali kirahisi kwamba kwenye maelezo yako ulivyosema shayiri au ngano, la kwanza mtu ajiuliza Arusha analima wapi? Unaelewa? Yaani kwamba okay, nataka kuwekeza, hii inalima wapi? Maanake kuna misinformation za kumfanya mtu afanye maamuzi.
Mheshimiwa, nilisema huu mkoa una historia na mashamba yapo Karatu na Monduli.
Sawa, unalima wapi?
Karatu na Monduli.
Ehe. Au mashamba yanapatikanaje?
Kwa kiasi kikubwa mashamba yanamilikiwa na wananchi wenyewe wenye vijiji na wana mashamba tayari na wamekuwa wakilima. Changamoto kubwa ni mbegu.
Kumbe sasa sio tatizo tena, ni tatizo ni mbegu tena. Hapo mwekezaji anaondoka. Kwa sasa inabidi mwekezaji awe ni wa mbegu au ni wa nini?
Both ni opportunities. Ukitaka kutrade mbegu.
Yaani point ni moja, mtaalamu wetu. Mungu wangu, leo siku ndefu sana leo. Ya leo zimekuwa siku ndefu sana. Yaani mimi ninachotamani ni nini? Yaani ukipewa dakika 3. Yaani kwa mfano amekuja balozi ana delegation yake ya watu wananiuliza, Mheshimiwa Rais, tumekuja Arusha tukatuwekeze. Huyu ni mfanyabiashara, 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 nimekuletea hapa. Sasa mimi na mimi inabidi niite wataalamu. Bana, naomba wataalamu wangu waje waelezee. Hayo maelezo mzee, tunapata mwekezaji?
Naamini tutapata.
Vinginevyo sasa inabidi tutengeneze investment profile tuwe nayo, mtu yeyote anaweza kaisoma. Tusifike hatua ya kutegemeana kwamba kuna huko wenzetu wametuzidi mno. Ndio maana sisi tukienda huko mbele huko tunapigwa. Hivi si mnaelewa ninachomaanisha? Kama nyinyi hata mnielewi basi wananchi watanielewa kule mtaani. Yaani ndio maana sisi tukienda huko mbele tunapigwa. Yaani lengo lilikuwa tu kwamba blaza umepewa opportunity, hao watu wote wanataka kuwekeza Arusha. Yaani first impression Ingetakiwa ni unamaliza point yako ya kwanza, kila mtu anasema ah, hivi ni shilingi ngapi inatakiwa. Ushakuwa na mahala yani mtu anakupiga dakika zake tatu anamaliza cha kwanza ni kama nikiwa na shilingi ngapi hivi naweza kuwekeza. Sasa natamani kitu cha namna hiyo. Lakini unamweleza mtu anatafuta kuokota okota, yani taarifa hajui mashamba yapo, kumbe tena kuna jambo la swali la pili likija mbegu inakuwa tatizo tena. Kumbe wakulima wapo na hawana mbegu. Sasa baadaye tena kuja kumbe viwanda si vipo au havipo. Hapo bado hatujajua mteja. Yaani lazima kwenye strategy ya kutafuta mwekezaji, cha kwanza umuonyeshe namba. Yaani maelezo yako yote aone nikiweka dola milioni 2 pale ndani ya miaka miwili mitatu nisharudisha na nakula maisha. Kwa hiyo niwaombe wataalamu wetu tujipange tena upya. Tujipange tena upya. Ninaweza kutumia maneno mengine nikaonekana mtu ajabu sana, lakini kiufupi rasi sijalizishwa na uwezo wa watendaji wa mkoa wa Arusha. Yaani hii imenipa summary moja ajabu sana. Yaani I'm not happy na uwezo wa watendaji wetu. Na mfahamu kwamba sisi wanasiasa tunatamani kuwa na msaidizi mwenye akili kuliko wewe. Hasa ikifika kipindi mwanasiasa ndio unakuwa wewe ndio una direct kila kitu, kuna shida mahala. Sisi tunaelewana jamani? Ikifika mahala wewe mwanasiasa ndio una detect kila kitu, maana yake kuna shida. Tunategemea sisi wanasiasa tutegemee wataalamu. Kaa tu ndugu yangu. Lakini si bado, yani lasi bado tuna kazi. Yaani summary ya mkutano wangu wa leo ni kwamba mimi binafsi sijalizishwa na uwezo wa watendaji wetu. Yaani kama ni asilimia hazijafika hata 50. Tunacheza kwenye 30. Mtanisamee, sijui kumuunya maneno, sijui kuwasifia, hata mkininunia huko ofisini wala hata sina shida, lakini hatujafika hata asilimia 30. Viongozi wangu wa chama, tuko chini ya kiwango. Yaani ile drive ambayo naitegemea, ambayo Mheshimiwa Rais anaitegemea, ambayo viongozi wetu wa juu wanaitegemea. Yaani uione yani. Na ukilinganisha mikutano mingine huko tukiendaga huko anakutana na vijana wadogo lakini anakupa detail. Nakumbuka mwaka mmoja nilienda kwenye mafunzo ilikuwa ni Ufaransa. Nimekutana na vijana wa miaka 21, 23. Wanaeleza Afrika utafikiri anaeleza Sakina. Anajua potential zote, yani ndani ya dakika 5 ameshakuzungusha mpaka ameshakukoroga akili. Sisi watu anaongea huko anashika kitambi, anashika tai, lakini maneno yanayotoka sasa, huyu alisomea wapi? Uzoefu wa kazi anao, amezoea kufanya kazi zipi? Wewe fikiria mpaka leo hii, lasi alikuwa anahangaika. Mpaka leo hii hakuna profile yoyote ya kumsaidia mwekezaji akija Arusha. Yaani sasa hivi anataka kuwekeza yani wapi? Hata viwanja hatujui tumpeleke kwa nani. Leo hapa nikiuliza idadi ya vyumba vilivyoko katika jiji letu au katika mkoa wetu Arusha vingapi, havijulikani. Mkoani pale wana taarifa zao tofauti. Ukienda pale TANAPA pale kupitia si wizara ya wana taarifa tofauti. Ukija hapa SCC wana taarifa tofauti. Ukienda kwa bodi ya utalii wana taarifa tofauti kwenye mkoa huu. Sasa kuna watu hapo kweli? Yaani kama vile tumuulize mtu wa maji, Waziri Aweso, tumuulize kuna maji kiasi gani, anakupa idadi. Ukija kwa huyu jamaa anakupa idadi yake, ukienda kwenye wilaya anakupa idadi yake, lakini wanaongelea maji ya sehemu hiyo. Sasa angalau hapa tunajua maji ni lita milioni 220, 200. 123 mahitaji, lakini uwezo wetu sasa hivi tuna lita 200, si ndio? Milioni 200 kwa siku. Angalau hilo unajua figure inaeleweka. Sasa huku kwingine kuna changamoto hiyo. Hasa watendaji, naomba basi please jisomee, ijue ofisi yako, jua mambo yanayokuzunguka. Sio dhambi kujibidiisha. Kwa sababu hiyo cheni yenyewe ya utalii tukitaka uwekezaji, yani ni nabaki tuna mangamanga pale maneno yale. Itatokea fursa hapa, Mheshimiwa Rais anasema bana, kuna safari ya kwenda sehemu fulani, Mkuu wa mkoa tuongozane ili uweze kunadi mkoa wako wa Arusha. E baba e. Alafu naandaliwa taarifa sasa kama hiyo ndio. Na wewe si umechelewa wapi huko, hujaamka vizuri, umechelewa kulala, unakurupuka unaingia kwenye presentation unaanza Alafu baadaye unasema hii mheshimiwa nitaifanyia kazi. Ah, umekujaje hapa? Rasi anajua nishawahi kwenda siku moja kwenye mkutano mmoja wa mazingira, alafu nikaandaliwa hotuba. Na ule mkutano watu wa World Bank ndio waliofund habari ya climate change, wanajua kiwango walichokitoa. Figa nilizopewa ni tofauti, yani mfadhili yuko pale, hela aliyokupa wewe anajua, alafu namsomea namba tofauti. Alafu nakumbuka kipindi kile rais wetu mpendwa Daktari Samia alikuwa ndio makamu wa rais. Na hapo wataalamu wamekuandalia hiyo nini taarifa, unajisikia aibu ya kupitiliza. Sasa tumesema ni kikao kazi, lakini tukubaliane ya kwamba kama huelewi jambo uliza, lakini lazima tuweke mkazo wa kila mtu kuwa ameenea kwenye nafasi yake. Ila kwa kifupi ni kwamba leo nimejisikia vibaya kwa sababu hii. Haya, tunaenda namba 5 ya waziri wetu Mchengerwa. Kujenga vituo vipya vya polisi kata 12 na kukamilisha ujenzi wa vituo vya polisi kata 77. Lakini pia kuna kukamilisha ujenzi wa ofisi za vijiji na mitaa angalau mitano kwa kila halmashauri. Manake sisi kwenye halmashauri zetu 7 angalau tuwe na ofisi 35. Kutenga maeneo kwa ajili ya kujenga shule za maadilisho zitakazojengwa katika kila mkoa shule moja. Manake Daktari Samia pia kupitia TAMISEMI anaenda kutupatia shule kila mkoa ya maadilisho, ni shule maalum kwa kazi maalum. Kwa sisi kama mkoa ni kukubaliana shule hiyo inajengwa wapi na wale watu waweze kutenga eneo. Sasa hapa ndio mtakapoingia sasa waheshimiwa madiwani, wabunge nao ndio sehemu ya siasa. Manake atakayechagiza kuwahi kupata eneo akawasiliana na rasi, lakini nafikiri mtakuwa na factors zingine za kuangalia. Inawezekana labda kwenye kikao cha RCC mkakubaliana, kwa sababu ikiwa shule moja lazima wote mwe mmekubaliana kwa sauti moja, isije ikaenda kwenye eneo la mtu fulani alafu mkatemu kama ni siasa, lakini lengo ni kukamilisha kile ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan anataka kifanyike. Ndugu zangu, nimeongea kwa muda mrefu, nimalizia kwangu mawili. Moja, tujitahidi sana tujue kwamba sisi ni watumishi wa watu, sio madiwani, sio watendaji. Sisi ni watumishi wa watu, tuwatumikie watu. Tapata faraja sana nikitembelea kwenye kata zenu, diwani unakuta anapendwa, si kwa kununua ka kikundi. Yani mimi sio yule muumini unakitengenezea ka kikundi kako fulani hivi alafu kana kushangilia wewe tu. Si mnafahamu hiyo vitu eh? Unafika mahali utafikiri kama kakikundi kakukushangilia wewe tu mwanzo mwisho, hata hujaongea kitu, diwani wetu au mbunge wetu. Tunataka upendwe kwa kazi unayoifanya kwa wananchi, sio kwa kulipa watu posho na kuwanunulia t-shirt na kanga. Hizo zilipendwa. Kwa naomba kabisa wote tukubali kuwa watumishi wa watu.
Na ili tuwe watumishi wazuri wa watu, tuwe na muda wa kuwasikiliza tunaowaongoza. Lazima viongozi tujifunze kusikiliza tunaowaongoza, hasa wananchi. Mimi nafurahishwa sana na wabunge ambao wanafanya ziara kwenye kata zao kabla ya kwenda hata bunge la bajeti. Ameshapita kwenye kila kata, ameshasikiliza kero ya wananchi wake. Anapokwenda bungeni anaenda kwa sauti ya wananchi. Ningetamani iwe vivyo hivyo kwa madiwani, ya kwamba kabla hujaenda kwenye kikao cha halmashauri, sikiliza unaowaongoza, jua changamoto zao, kubaliana nao, ili ukienda kule mbele kwenye kikao chako kule cha baraza la madiwani, hoja zako zimebebwa na utashi wa wapiga kura wako. Kwa watendaji hivyo hivyo, tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu wa kisiasa. Mtendaji wa kata, hakikisha unampa ushirikiano diwani wako, huyo ndio bosi wako. Kuna changamoto ya maelekezo, mmekubaliana kwenye kata yenu mkaweka mpango, wewe unachoropoka unakuja kuongea na kiongozi wa halmashauri huku, mnabadilisha mpango. Hata hapa niliambiwa Arusha kuna sehemu mlipanga barabara fulani zijengwe mahala, mkakaa tena mkabadilisha mahala. Yale mnayokubaliana mtoke kwa sauti hiyo moja. Kwa watendaji tuwe sehemu ya kuwawezesha viongozi wetu. Mimi na uhakika kila kata ikikaa vizuri, manake mtaa, kitongoji na kijiji watakuwa wamekaa nini, kwa sababu ni wajumbe wa ODC. Alafu baada ya hapo kuja kwenye tarafa, kuja kwenye wilaya, sababu huku kwingine sisi ni waunganishi tu wa shughuli zinazofanyika katika ngazi ya kwenu. Lakini katika hilo eneo hakikisheni mna mawasiliano yasiyokuwa na mkwamo. Kila mtu amtaarifu mwenzake. Mtendaji wa kata, hakikisha kwenye kikao kinachokaa mmekubaliana jambo na wajumbe wote wajue ya kwamba jambo lenu limefika hatua fulani. Ukitoka kuja huko wilayani, hakikisha unaporejea unawapa taarifa juu ya maazimio mliyoyafanya kwenye ngazi yenu ya nini, ya kata. Tukiimarisha mawasiliano, tukafanya kazi kama timu moja, tukahakikisha kwamba watendaji tunakuwa msaada, sababu inawezekana diwani haelewi, wewe ndio umesimama pale unaelewa kifungu cha sheria. Hapo ukimsaidia naye diwani hawezi kukupinga na mtakuwa kitu kimoja. Kamishna ameondoka hapa, sio ameenda wapi yule wa ardhi? Mimi angekuwa mawazo yangu, ile wizara yenu ya ardhi ile, kwanza ningefukuza nusu ya wafanyakazi. Yaani dhambi mlizonazo nyingi mno. Mimi ningekata kwanza nusu, ningewapiga chini, alafu ningepeleka mapendekezo ya kubadilisha sheria ili tuiendeshe wizara kama kampuni. Alafu naishi kwa target. Yaani kama migogoro inaendelea kuongezeka, maana yake unajua sheria ya utumishi wa umma hii, hata procedure ya kumuondoa mtumishi ni ngumu mno. Ndio maana utamwona waziri wetu Jerry Silaa anahangaika kweli, huku yuko huku yuko huku yuko huku yuko huku. Lakini mimi ningewakata wote kwanza, 50% kwanza mngeondoka. Alafu ningebadilisha sheria, ingekuwa kama unalani kampuni. Kwa hiyo kwenye kampuni, kwa mfano kama kampuni ya vinywaji hivi, mauzo uliopewa ya kuuza usipofikia si unaondoka mzee. Kama tumekupa target ya kupima viwanja kadhaa au kutoa hati kadhaa, kama hautoi unaondoka. Kwa hiyo kamishna, nikuombe kwenye huu mkoa badilisha approach ya kudili nao. Vinginevyo utaota upala na upala na upala. Badilisha approach ya wawekee malengo. Yaani kila mtumishi mwekee malengo. Kwa sababu kuna pesa zingine mnazipata kama kibali cha ujenzi, si mwananchi analipa. Ni mapato. Lakini kwa nini mwananchi anafuatilia kibali cha ujenzi mpaka anafika hatua anaona bora nijenge potelea mbali? Kwa sababu utaratibu wenyewe inabidi mpaka wewe unatafuta kibali cha ujenzi inabidi mpaka uhonge. Kwa Kwa mfano kuna National Housing hapa. Mpo? Ni mgeni mzee? Eh? Hebu mpe microphone.
Nina muda wa kutosha mkoa wa Arusha sasa.
Ah, okay. Ukisema una muda wa kutosha maana yake wewe ndiye unayetaka milioni 200 za Kiremba kabla ya mtu kupanga.
Hapana.
Inawezekanaje mtu amechukua nyumba ya National Housing, amekaa nayo, haitumii, anakuja mtu anataka hiyo nyumba, inabidi amlipe yeye milioni 200 kwanza mpaka 300, alafu baadaye ndio anaendelea tena kulipia kwa jina la mtu mwingine.
Kwa sasa hivi hatuna tena wateja wa aina hiyo. Ni kweli huko nyuma walikuwepo, lakini kwa sasa tumefika hatua ambapo wateja walioko wa staili hiyo tumeshawatoa walio wengi. Kwa wale wachache ambao watakuwa wamebaki na pengine wanajificha, tunaendelea na taratibu za kuwatoa, na tumekuwa tukitoa hata mwaliko pia kwamba iwapo kuna mtu ambaye ameachiwa nyumba kwa mtindo huo ambao mheshimiwa umeutaja, tumekuwa tukiwa invite waje tuweze kuwasaidia, na tumekuwa tukifanya hivyo na ushahidi upo.
Kwa hiyo ni huko nyuma. Ni huko nyuma. Sawa. Bado mgeni bana. Njoo ofisini tukusaidie ndugu yangu.
Sawa mheshimiwa, nitakuja.
Mnapaka lini rangi majumba yenu?
Tumeshaanza, tunaendelea sasa hivi
Rangi si mmebadilisha policy. Rangi ya njano Arusha staki.
Tumebadilisha kodi ni ya kijivu.
Njano staki.
Tumeshaanza mheshimiwa, na majengo yote yaliyoko katikati ya mji yako kwenye mpango sasa.
Sina maana ya kwamba nina maumivu ya jana. Sasa wewe tufanye kazi bega kwa bega. Sisi tutakupa kila aina ya ushirikiano.
Nashukuru mheshimiwa.
Na kama mna maeneo pia ya uwekezaji, tuungane kwenye timu ya rasi tuyatambue. Bahati nzuri katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji alikuwa ni mjumbe wa bodi.
Ni kweli.
Alikuwa ni mjumbe, si ndio?
Ndio.
Na aliniambia hapa Arusha aliona kuna maeneo mengi mazuri. Kwa nafikiri na wewe kwenye kikao chetu utahusika. Na watu wa TBA wapo? TBA wapo? Na wewe kwenye kikao utahusika cha tarehe 30. Kwa hiyo mjipange, nafikiri rasi atawapa taarifa kamili. Kama mna maeneo ambayo mko tayari kufanya ubia na watu ambao ni potential na wakuu wa vyuo jamani, mje mtusaidie namna ya kupika mji wetu. Kwa kama kuna maeneo potential mnayo na polisi yenu inaruhusu kufanya partnership, njoo tukae na waziri wetu, na bahati nzuri kwa sababu atakuwepo na katibu mkuu wa wizara yenu, itakuwa rahisi ili tuweze kutengeneza mpango wa pamoja, si ndio?
Sawa mkuu.
Ili mkitoka National Housing mnajua mpo, TBA mpo, wakuu wetu wa taasisi za kiutalii wapo na wakuu wa vyuo wapo, itatusaidia kupata mpango unaoeleweka. Lakini blaza paka rangi.
Sawa mkuu.
Taa.
Taa bahati mbaya hatuna.
Unajua wewe na AICC na TBA ndio mna majengo mengi hapa mjini.
Kwenye eneo la taa mheshimiwa, zile zilizowekwa mwanzoni huwa tuna wahamasisha wapangaji wazi maintain, kwa maana ya kwamba haturudi tena kuweka taa mpya baada ya ile ya mwanzo. Yeye kazi yake ni kureplace pale ambapo imekuwa imeungua, lakini inapokuwa imeharibika, kwa maana ya kwamba mfumo, tunarudi na kutengeneza mfumo mpya.
Kwa hiyo kwenye maeneo yako kuna taa zinawaka?
Nyumba zote zina taa.
Ah, sio nyumba. Si uko kwenye mabarabara mzee?
Hapana mheshimiwa, hatuna taa kwenye mabarabara.
Kwa nini sasa? Nyie mnapata hela, mfunge taa.
Labda tuanze.
Mkurugenzi wa jiji wabane hao wafunge taa. Nyie mnapata hela.
Sawa mheshimiwa.
Na ikiwezekana sio taa tu, mna connect na kamera. Ili nyinyi watu wenu wawe. Na inaweza kaweka tu masharti ya kwamba mpangaji, kwa mfano kama mimi ni mpangaji wako. Mimi kama mpangaji wako unaniambia eneo nililokupa lina urefu wa mita 30 kwa mbele. Kwa mujibu wa standard ya mpango wa jiji unatakiwa uwe na taa tatu.
Kwa hiyo wewe utapanga, utaweka na hizo taa tatu. Aina za taa ni hizi. Kama mtu anaweza kuleta milioni 200 ili apewe eneo, alafu aanze kulipa kidogo kidogo, anakataa kweli kuweka taa na kamera?
Tumelipokea Mheshimiwa.
Sasa sio maelekezo, ni mawazo.
Ni sawa, tunalichakata.
Sababu ukiwekewa maelekezo unaenda kuyatekeleza bila kuangalia mazingira, lakini kama ni wazo unaweza ukaliboresha, ukaliongezea nyama na likaleta tija.
Sawa Mheshimiwa.
La pili la mwisho ambalo nilikuwa namalizia, tupendane. Arusha oye. Tupendane. Niwaombe sana tufanye kazi kwa upendo. Sisi tukipendana tutatekeleza umoja na wananchi tunaowaongoza wataona faida ya kuongozwa na sisi. Diwani na timu yako mkiwa sauti moja, maendeleo yatapatikana. Madiwani kwenye halmashauri mkiwa sauti moja, hata mkurugenzi wenu, mwenyekiti wenu wa halmashauri, mkuu wenu wa wilaya atakuwa wa maana. Mkianza kupishana huko mkawa na misimamo tofauti, mtajikuta maendeleo hamyapati. Unamaliza miaka yako mitano hakuna tija na wala hukumbuki kwa jambo lolote katika nafasi yako. Mkutano wangu huu ulikuwa na lengo makubwa mawili: kujua tu aina gani ya watu ninao katika utumishi, na nyinyi angalau muwe na picha kwamba ni mtu gani mnaye kwa ajili ya kufanya naye kazi, ili baadaye ukiona nimekukanyaga mahala usilie, kwa sababu unajua tangu mwanzo huyu jamaa yuko hivi. Sasa najua wavivu wangekuwa na maombi mabaya sana juu yangu, lakini mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko maombi ya kila mtu. Tupendane. Wakina mama mpo? Tuonyesheni upendo ule mliotulelea na kutukuza, basi utapakae na kwenye halmashauri zetu na kwenye kata zetu mpaka kwenye mkoa wetu. Na sisi tungetamani kwenye mkoa pia wakina mama wengi sana mgombee, sababu wakina mama wa kanda hii pia wanachapa kazi sana. Unaona wanaochoma mahindi, wanaouza samaki, wanaouza vitenge, wote wale ni wapambanaji kweli kweli. Na nafikiri ni miongoni mwa mikoa michache ambao wakina mama wanapambana zaidi kuliko wakina baba, si ndio? Au naongopa? Kiswaga vipi? Ni kweli? Yani huku unaona hata kwenye kuwahi kuamka, wanaowahi kuamka hapa unakuta wakina mama asubuhi wako barabarani wanachakalika. Kwa wakina mama wa Arusha mimi nawapongeza sana, wa mkoa mzima. Na ninaomba hiyo spidi tuendelee kuwa nayo na tuweze kumpa heshima rais wetu. Lakini pia tuhakikisha kwamba tunakuwa chachu ya kuwa na malezi bora. Jana nimekaa na polisi, taarifa zetu sio nzuri kwa vijana kutumia madawa. Na mtu mmoja kwa ananiambia, sina uhakika hizo taarifa bado sijazithibitisha, ya kwamba ni jambo la kawaida asubuhi kukutana na mtu amekunywa. Yaani kumsikia ananukia pombe ni jambo la tujitahidi basi. Sisi kama viongozi tuwe kipaumbele kuwasaidia vijana wasiingie kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tunao tume ya madawa kulevya, lakini pia tunao vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, polisi. Kama kuna taarifa muhimu wapatie. Itakuwa moja jambo la faraja. Tunapiga hatua ya maendeleo ya kujenga Arusha miaka 50 ijayo, lakini wakati huo huo tunalinda vizazi vyetu. Haitakuwa na maana kama tutapigania kujenga barabara, tukapigania kununua ndege, tukapigania kujenga shule, alafu watoto wetu wanaangamia kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Tujitahidi sana ndugu zangu. Na mimi na uhakika hapa wote, kwa sababu ni sura ya mkoa mzima, mnawajua wanaolima bangi, mnawajua wanaoingiza mirungi, mnawajua wanaoingiza kokeni, sio heroin, mnawajua.
Tusioneane aibu. Watajeni kwenye mamlaka husika, na jana tumekaa tukakubaliana kwamba taarifa zao zifichwe ili wale wanaotoa taarifa wawe salama, lakini tuweze kuokoa kizazi chetu. Juzi tulikuwa kwenye semina ya Dira ya Taifa ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndio alituzindulia, na iko chini ya Wizara ya Uwekezaji kwa ndugu yetu Profesa Mkumbo. Na katika maelekezo ya Dira ya Taifa ni kwamba watakwenda kila mkoa na mkoa wetu Arusha watakuja. Niwaombe waheshimiwa viongozi, wakati utakapofika tukitembelewa na tume inayokusanya maoni katika Dira ya Taifa, tuwe mstari wa mbele kutoa mawazo yetu. Tunataka Tanzania iweje? Tunataka swala la elimu miaka 50 ijayo, elimu yetu iwe vipi? Tunataka kipaumbele cha nchi yetu, Watanzania wote tukisema naam, hiki ndio kipaumbele chetu, ni kipi? Kwa hiyo nitumie fursa hii na hadhara hii kuandaa wananchi wa mkoa wa Arusha katika makundi yote, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa taasisi na mashirika mbalimbali, viongozi wa kiserikali na wananchi, mtapata nafasi ya kutoa maoni. Na mpaka sasa tayari yameshakusanywa maoni zaidi ya watu 600,000. Na awamu inayokuja hii ya mikoani itaongeza idadi kubwa zaidi, ili mwishoni viongozi wetu kupitia tume watakusanya na baadaye tutakuwa na dira ya taifa letu ambapo kila Mtanzania atajua baada ya miaka 20, 30, 40, 50 Tanzania ijayo ndio hii. Tuepuke swala la kutokushiriki kutoa maoni, tubaki kushiriki kutoa lawama. Sababu watu wengine wanachagua upande wa kutoa lawama. Tutoke kwenye kutoa lawama tuende kutoa nini? Maoni. Kama kuna jambo naliona kabisa ambalo nasema hili lazima liingie kwenye Dira ya Taifa, basi ni wakati wako wa kujiandaa, panga mawazo yako mazuri. Wakija wajumbe wa tume, na tutatangaza kwa magari, itafanyika mikutano ya wazi, website yao ipo, namba ya simu ipo. Kwa hiyo utashiriki kwa kila namna kadri iwezekanavyo. Na Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa chance nyingine. Dira iliyotengenezwa kipindi cha nyuma itengenezwa na mzee wetu Benjamin William Mkapa, na aliyekuwa waziri mkuu kipindi kile ni mzee wetu Fred Sumaye. Kipindi hiki amempa tena kibali Daktari Samia kutuongoza katika kuandika dira ya nchi yetu, na waziri mkuu wetu anayesimamia ni Kassim Majaliwa. Kwa hiyo niwaombe tuwape ushirikiano viongozi wetu, tukamilishe dira yetu na hatimaye tuweze kufika tunakofika.